Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Oman kwa neno kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Oman. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiendelea na ratiba yetu hivi sasa, anayefuata ni Bwana Salum Ramia ambaye kwa niaba ya mkurugenzi na kwa niaba ya mgeni rasmi atakuja kuwasilisha salamu kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na salamu kutoka serikali ya Zanzibar. Karibu ndugu yetu kuwasilisha.
Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Omani, ndugu mwenyekiti wa Jumuiya ya Watanzania wanaishi Oman, Kamishna msaidizi mwandamizi wa uhamiaji, wakurugenzi na maafisa waandamizi waliohudhuria kutoka taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi kutoka Tanzania bara na Zanzibar, wana diaspora mnaishi nchini Oman, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Ndugu wana diaspora, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na amani kwa kuendelea kutujalia neema na uhai na afya njema tukaweza kukutana tukiwa katika hali ya amani, utulivu na furaha. Ninayo furaha kubwa kuwepo hapa leo katika mwendelezo wa mkutano wa diaspora wa Tanzania nchini Oman. Hivyo, kwa niaba ya serikali naomba mupokee salamu za heri kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wana diaspora tuliosafiri kutoka sehemu mbalimbali, tunawashukuru kwa dhati kwa kuendelea kututathmini, na nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza wadau wote ambao mumeandaa mkutano huu wa siku mbili kwa maandalizi mazuri. Kwa kweli nasema hongereni na asanteni sana. Kadhalika nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kupongeza Mheshimiwa Balozi pamoja na timu yako kwa kulipa uzito mkubwa swala la diaspora kwa namna ya kipekee. Lakini pia shukrani za kipekee zije kwenu wana diaspora mliotenga muda wenu adhimu ili kujumuika nasi kwa lengo la kukutana na kujadili maendeleo ya Tanzania. Kwa uhakika viongozi wetu wa kitaifa wamekuwa wakikutana nanyi mara kwa mara kwa mapenzi makubwa kwa madhumuni ya kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya nchi yetu. Kwa namna ya kipekee naomba tutumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jitihada na dhamira zao njema katika masuala ya diaspora yenye lengo la kujenga umoja, upendo na ushirikiano. Ndugu wana diaspora, serikali zote mbili zimekuwa zikijikita katika kuhamasisha wana diaspora kuendelea kuchangia maendeleo ya taifa lao la asili. Serikali zetu zinatathmini na kutambua michango yenu, na kupitia michango yenu ya fedha zinazotumwa nyumbani, mitaji mlionayo, ujuzi mlionao, pamoja na utaalamu katika masuala ya mawasiliano na teknolojia. Malengo ya serikali ni kuwatambua rasmi na kuwafungulia milango wana diaspora ili kushiriki ipasavyo katika kuijenga nchi yetu kupitia uwekezaji nafuu, taaluma na ujuzi, uchangiaji katika jamii, hususan katika sekta za afya, elimu, sayansi, kueneza matumizi ya lugha yetu ya Kiswahili pamoja na kurithisha mila na desturi zetu kama vizazi vya sasa na vijavyo. Ndugu wanadiaspora, Idara ya Ushirikiano wa Kimataifa na Uratibu wa Diaspora iliyopo chini ya Ofisi ya Rais Ikulu Zanzibar Imeanzishwa mwaka 2010 na kupewa jukumu la kushughulikia masuala ya wanadiaspora katika kipindi cha miaka 13 tokea kuanzishwa kwake. Idara hii imeweza kuwakutanisha wanadiaspora katika maeneo mbalimbali duniani pamoja na kufanya makongamano 6 kwa kushirikiana na idara inayoshughulika na masuala haya haya kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali hii imeweza kujenga imani na mafahamiano mazuri kati ya wanadiaspora na serikali zao. Ndugu wanadiaspora, kupitia uwepo wa sera ya diaspora ya Zanzibar, mambo muhimu na hatua mahususi zimefafanuliwa kwa misingi ili kufaidika na michango ya wanadiaspora wa Zanzibar kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Wakati huo huo, imeweka utaratibu mzuri utakaosaidia uaminifu na utakaowavutia wanadiaspora kuimarisha mahusiano na nchi yao ya asili. Sera hii lengo lake kuu ni kuondosha changamoto zilizowepo na kuweza kuwashirikisha kikamilifu wanadiaspora katika maendeleo ya nchi. Ndugu wanadiaspora, naomba nieleze mafanikio machache ambayo tayari yamefikiwa. Afisi kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliratibu na kufanya vikao vilivyohusisha wadau mbalimbali kujadili mapendekezo ya serikali kuhusu fursa zitakazotolewa kwa upendeleo kwa wanadiaspora kupitia utaratibu wa hadhi maalum. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipokea maombi 10 kutoka kwa wanadiaspora wenye asili ya Tanzania na uraia wa nchi nyingine kwa lengo la kuongeza ushiriki wao zaidi katika maendeleo ya taifa letu. Miongoni mwa maombi hayo ni kupewa fursa ya kuingia, kukaa na kutoka nchini bila kikomo wala kutozwa visa, kurithi na kurithisha mali, kupata huduma za kibenki kama vile kufungua akaunti ya fedha za kigeni nchini Tanzania na kuwa wanachama katika mfuko wa hifadhi za jamii. Masuala mengine ni kupata misamaha ya kodi katika huduma na bidhaa wanazoleta nchini kwa matumizi ya umma, kuwekeza kwa kiwango sawa na Watanzania wanaishi nchini Tanzania, kuwa wanachama katika mifuko mbalimbali ambayo itakayosaidia. Lakini jengine ni kujiunga na mfuko wa taifa wa bima wa afya ili waweze kuchangia katika bima ya afya kuwahudumia wategemezi waliopo nchini Tanzania. Napenda kwa taarifu kuwa kati ya mambo haya 10 tayari ombi moja la wanadiaspora kuruhusiwa kufungua akaunti za fedha za kigeni katika benki na taasisi za fedha nchini Tanzania limeshafanyiwa kazi utekelezaji wake, na leo kama mlivyosikia tuko nao wote wako hapa, mabenki tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kufungua hizo akaunti. Afisi imefanikiwa kuanzisha mfumo wa kanzidata ya diaspora wa Zanzibar chini ya ufadhili wa shirika la Umoja wa Mataifa inayoshughulikia idadi ya watu UNFPA, na hadi sasa mfumo huo umo katika hatua za awali, na baada ya muda mchache utakapozinduliwa, nadhani taarifa zake zote zitakuwepo kwenye mitandao, lakini na idara tutaweza kuwafikia kupitia balozi zetu na kuwapa taarifa hizo. Lakini sambamba na hili pia Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki juzi tu ilizindua Diaspora Registration Portal, yani Diaspora Digital Hub System. Wanadiaspora wameendelea kutoa michango kwa jamii wakiwemo Zakaria. Hii inaonyesha kuwa wanadiaspora wanaendelea kuunga mkono katika maendeleo ya taifa lao.
Lakini pia tumeweka utaratibu wa kuimarisha mawasiliano na jumuiya ya wanadiaspora ambazo serikali na ofisi za ubalozi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeweza kushirikiana nazo. Lakini napenda kusema kwamba tutaendelea kuwatumia wanadiaspora kama mabalozi wa kujenga ushawishi na utetezi katika utekelezaji wa mipango ya kimaendeleo. Vile vile sisi tunapenda kuwashajihisha na diaspora kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa hiari, kununua nyumba zenye bei nafuu, kuwa na bima za mali pamoja na bima za afya, pamoja na upatikanaji wa huduma za kibenki. Na hata hivyo, kama nilivyosema awali, leo pamoja nasi tumekuja na Azania Bank, PBZ, CRDB, NMB, CPS, Hamidu City, KC Land. Tuko na mkurugenzi wa jumuiya ya wafanyabiashara, lakini tuko pia na mkurugenzi wa TIC, Kituo cha Uwekezaji Tanzania. Naomba nimalizie kwa kusema kwamba ndugu wana diaspora, ni matarajio yetu kuwa baada ya mkutano huu tutapata maazimio na maombi ambayo yatakayopendekezwa kutoka kwenu, na sisi kama watendaji wa serikali tutayachukua kwa ajili ya ufumbuzi wake na kuyawasilisha moja kwa moja katika vikao vya juu vya serikali kwa ajili ya maamuzi na maelekezo ya ziada. Baada ya kusema hayo, na kutakieni nyote ushiriki mwema na asanteni kwa kunisikiliza. Ni dhahiri kuwa asili haipotei. Asanteni.
Asante sana ndugu yetu Salum Ramia kwa wasilisho na salamu kutoka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar. Ndugu wajumbe, ndugu mgeni rasmi, kwamba baada ya mawasilisho hayo na kabla hatujaendelea kidogo na ratiba yetu, kwamba wajumbe tutakuwa tuna fursa ya majadiliano. Kwa hiyo kwanza tupokee na kwamba hivi vikao vinakuwa vinaendelea, lakini ya jana sio ya leo na ya leo hayatakuwa ya kesho. Kwa hiyo naamini katika mawasilisho hayo, naamini katika maneno haya yaliyotolewa, tutakuwa tuna maendeleo baina ya yale tuliyoyasikia jana na tutakayokuja kuyasikia kesho kutwa. Kwa hiyo kwamba tuendelee kuwa na tulivu, kuwa na subira ili tupate uyakinifu na kuyasikia ili tuwe na upana zaidi katika majadiliano yetu. Ndugu mgeni rasmi, kuna usemi wa Kiswahili unasema, asiye na asili hana kwao. Asiye na asili hana kwao. Hizi semi zina faida nzuri na zina athari isiyopendeza kidogo. Kwa hiyo zile zenye faida nzuri tunatakiwa tuzikumbatie, tuzihamasishe na tuzitekeleze, na zile ambazo hazina athari nzuri tunatakiwa kuchukua ujumbe ili asije akatukuta yale mabaya. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, vikao vyetu hivi na kuepuka athari mbaya ya semi hii, Mheshimiwa Balozi anakuwa anachukua juhudi kila wakati, kila mara kufanya.